Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Naitwa Leonard Mapolu, ni mwenyekiti wa vijana wa Katoliki wafanyakazi Tanzania VIWAWA. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema ambayo anaendelea kunijalia na watu wengine pia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa ambayo ama neema ambayo alinijalia Mheshimiwa Rais kuniteua kuambatana naye katika safari yake, yani ziara yake nchini Vatican tarehe 11 na tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ambako pia nalishukuru Baraza la Maaskofu Tanzania kwa kutupa nafasi hiyo ya kuambatana na Mheshimiwa Rais. Ni neema ya pekee kwa kweli, ni bahati kubwa kwangu mimi, lakini pia kwa vijana, kwa sababu ninaona kama safari hiyo sisi vijana pia tunapata nafasi ya kuaminiwa. Kwa hiyo ni safari ambayo kwa kweli imeacha alama kubwa kwangu na vijana wenzangu, na sasa tuna deni la kuhakikisha kwamba tunaendeleza utume wa vijana wa Katoliki wafanyakazi Tanzania bila kurudi nyuma. Lakini pamoja na kuambatana na Mheshimiwa Rais katika ziara hiyo, ilikuwa ni fursa kubwa sana kwangu kiroho, kiimani. Ilikuwa ni hija, kwa sababu katika safari hiyo tulikutana ama tulikwenda kuonana na Baba Mtakatifu Francisco, kiongozi wetu wa kiroho wa Kanisa Katoliki ambaye ni halifa wa Mtume Petro. Mtume Petro ambaye Bwana wetu Yesu Kristo, tunasoma katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo alimwambia Petro, wewe ni Petro, yani wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo Vatican ni eneo ambalo nilikwenda kwenye mwamba wa kanisa letu Katoliki, mahala ambako Mtume Petro amelala kimwili, lakini kiroho yu pamoja nasi, maana tunaamini yuko mbinguni. Lakini ni eneo pia ambalo Mtume Paulo pia amelala kimwili, lakini kiroho tu pamoja naye, na tunafahamu kwamba Mtume Petro na Mtume Paulo wamefanya kazi kubwa ya kuendeleza neno la Bwana wetu Yesu Kristo, si wao tu bali wale mitume wote 12 na warithi wao mpaka sasa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Lakini ziara hiyo kwangu imenipa manufaa makubwa mawili. Moja ni ile la kiroho ambalo kila muumini Mkatoliki anatamani kufika mahala hapo patakatifu. Mimi nimepata bahati hiyo. Mimi ni nani? Inatosha kusema Mungu asante. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais kwa fursa hiyo, na mshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, kwa kuruhusu sisi na wenzangu, mimi na wenzangu ambao tuliambatana nao katika ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais. Na kwa mimi kufika eneo ambalo mitume hawa tunaosoma kwenye maandiko matakatifu walifanya utume wao, na nikaona kabisa walipolala, inaniongezea imani, inanifanya nione imani niliyo nayo ni thabiti na kwamba sijapotea njia. Kwa hiyo nitaendelea kuwa imara. Kwa kweli ziara hii imeniimarisha. Lakini ziara hii kama kiongozi wa vijana wa Katoliki wafanyakazi, kwa upande mwingine inaniimarisha kuendelea kudumisha mahusiano mazuri baina yetu sisi na serikali. Tunafahamu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuelekeza ama imeweka msingi kwamba serikali haina dini, lakini sisi watu wake ambao tunaunda nchi hii tuna dini mbalimbali. Tuna Wakristo, Waislamu na kadhalika, na ndani ya Ukristo kuna madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo ziara hii inanifanya niendelee kuimarika kama kiongozi, kudumisha mahusiano mazuri baina ya sisi wenyewe lakini na imani zingine, ambao hata katiba yetu ya VIWAWA inatambua hilo, inatuelekeza pia kuendelea kuimarisha mahusiano mazuri baina yetu sisi Wakatoliki na madhehebu mengine, lakini pia kwa maana ya Wakristo na dini zingine. Lakini kama tunavyofahamu, vijana wa Katoliki wafanyakazi VIWAWA ni Wakatoliki ambao tuna umri wa ujana wa miaka 14 mpaka 35, lakini pia kuna wanachama wa hiari miaka 36 mpaka 45 wafanyakazi. Maana yake wapo vijana wameajiriwa serikalini ama kwenye makampuni au kwenye mashirika binafsi au kwenye taasisi binafsi. Wapo vijana ambao wamejiajiri wenyewe, ni wajasiriamali, wengine ni wafanya biashara. Wapo vijana ambao ni wafugaji, wakulima, wavuvi, mafundi, wataalamu wa masuala ya teknolojia na kadhalika. Sasa vijana wote hawa kwa msingi wa utume wa kumwinjilisha Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ziara hii tunakumbushwa kwamba kazi zetu zitakuwa ni njema, kazi zetu zitakuwa na manufaa kama tutampa Mwenyezi Mungu nafasi atuongoze tufanye kazi zetu vizuri, lakini tuchape kazi, tufanye kazi kwa bidii, jambo ambalo pia hata Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan analisisitiza. Na kila siku serikali inaendelea kufikiri namna gani ambavyo itawafanya vijana kuweza kujitegemea, na ndiyo maagizo ya Baraza la Maaskofu Tanzania kwetu sisi vijana kwamba tujitegemee na tulitegemeze kanisa. Ukizingatia sasa hivi ni kipindi cha Kwaresma, kipindi cha toba, tujitafakari, tujitazame. Sisi vijana tuone tunatimiza wajibu wetu kweli, kwa sababu pia tunafahamu kwamba kutokutimiza wajibu ni dhambi. Kwa tufanye kazi kwa bidii, ama umeajiriwa ama umejiajiri, kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe, lakini kwa kulitegemeza kanisa na kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Tunafahamu maendeleo katika nchi hayaletwi na serikali peke yake. Ndio maana serikali inaimarisha mahusiano baina yake na taasisi mbalimbali, baina yake na jamii, baina yake na nchi zingine. Mfano ziara hii ambayo kwa kweli imeendelea kuimarisha mahusiano mazuri kati ya Vatican na Tanzania na kwa ujumla Kanisa Katoliki na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaona kwamba sisi kama vijana tuna deni kubwa la kuchapa kazi kuleta maendeleo katika jamii yetu inayotuzunguka, katika familia zetu na katika maendeleo yetu sisi binafsi. Lakini kwa kuchapa kazi huko tunaunga mkono jitihada za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo katika nyanja mbalimbali zikiwemo za kilimo, uvuvi, viwandani na kadhalika, hata katika biashara. Sasa kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana wa Katoliki wafanyakazi, naweza kusema sisi kama vijana tufanye kazi hizi huku zikituimarisha kiroho kwa kutenda haki katika shughuli ambazo tunazifanya, kwa kujiingizia vipato ambavyo ni halali na kwa kuzingatia ama kuenenda katika maadili ambayo tunapaswa kuenenda, kwa kushika amri 10 za Mungu, kwa kuzingatia sheria za nchi yetu na kutunza tunu tuliyo nayo hasa ya amani katika nchi yetu. Kwa hiyo yote haya yanawezekana kwa upendo. Mhashamu Baba Askofu wetu wa jimbo la Shinyanga anasema tunda la Roho ni upendo. Mhashamu Baba Askofu Libertus Sangu. Sasa tukipendana, tukafanya kwa upendo, mambo haya yanawezekana, lakini kwa kushirikiana. Wanasema Waswahili, kidole kimoja kivunji chawa. Kwa tukifanya mambo haya kwa kushirikiana, hakika tunaweza. Tunaweza. Na mimi binafsi kwa kweli nimeimarika sana kiroho kwa safari hiyo, ikizingatia ni safari yangu ya pili sasa kwenda kwenye nchi za wenzetu huko barani Ulaya. Mwaka jana tulikwenda Lisbon, Ureno, kwenye kongamano la kimataifa la vijana duniani, na mwaka huu nimekwenda Vatican katika ziara Mheshimiwa Rais, na mwakani pia tunatarajia vijana wa Katoliki duniani kote kwenda Vatican kwa ajili ya jubilei ya vijana wa Katoliki duniani. Kwa nitumie fursa hii pia kuwahamasisha vijana wenzangu kuanza kufanya maandalizi taratibu, kidogo kidogo, haba na haba hujaza kibaba. Jubilei hiyo itafanyika tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024 hadi tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2000 no, samahani, tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2025 hadi tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kwa tuanze maandalizi mapema. Lakini tunapokutana huko kimataifa tunanufaika kwa mambo mawili.
Matatu tuseme. Moja ni hija ya kiroho, kwa tunaimeka kiroho. Lakini mbili, tunapanua wigo wa mahusiano baina yetu sisi na watu wengine duniani. Na tatu ni fursa ya kutangaza utalii wa nchi yetu. Tunafahamu Tanzania ina vivutio vingi vya utalii. Kuna mbuga nyingi za wanyama. Kuna milima mingi ya kuvutia kama mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama kama Serengeti, Ngorongoro, Mikumi. Lakini vile vile tuna maeneo mazuri ya kutembelea kama Zanzibar. Kuna maeneo mazuri sana ya pwani. Na kwa mfano Italy ambako Vatican ndiko inapatikana, kwa sababu Vatican ni nchi ambayo iko ndani ya nchi ya Italy. Waitaliano wengi hupenda kutembelea nchi yetu Tanzania, hasa Zanzibar. Lakini tulipokuwa Ureno nakumbuka watu huko duniani wanafahamu sana habari ya Zanzibar na mlima Kilimanjaro pamoja na mbuga ya Serengeti. Kwa tunapokwenda pia ni fursa ya sisi kutangaza utalii wa nchi yetu. Na tulipokuwa kwenye ziara hiyo, jambo jingine kubwa, tulipokutana na Baba Mtakatifu wakati tunamsalimia tunaongea naye, alitukumbusha kuendelea kumwombea. Hii nao naona ni jambo kubwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu. Yeye ndiye muhimili wetu. Yeye ndiye aliyekabidhiwa funguo alizokabidhiwa Petro kama khalifa Mtume Petro. Kwa tuna wajibu, tuna kila sababu ya kumwombea. Mwenyezi Mungu amtie nguvu, amkinge na kila hila na uovu wa shetani, ili kanisa letu liendelee kuwa imara. Na ndiyo maana katika kila adhimisho la misa takatifu tunamwombea Baba Mtakatifu, lakini tunawaombea na wasaidizi wake wa Askofu. Mwenyezi Mungu awalinde, awatie nguvu, waendelee kueneza habari njema ya wokovu pamoja na wasaidizi wao maklero, watawa na kadhalika. Na sisi walei, hakika Mungu ni mwema kila wakati, na wakati wake ndio huu sisi vijana kufanya kazi kwa bidii, kazi zote za kiroho na za kimwili. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo anaendelea kuwajalia watu wote wanaonizunguka, akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga mama yetu Christine Mndeme. Kwa pongezi zake hakika nazipokea na namshukuru sana. Pongezi hizi si yeye tu, wapo wengi kweli wamenipongeza, akiwemo Mhashamu Baba Askofu wetu wa jimbo letu la Shinyanga, Liberatus TK Sangu, baba paroko wangu Anatoli Salawa wa parokia Moyo Safi Maria Shinyanga mjini, mwenyekiti wangu wa jumuiya, ndugu yangu, mzee wangu Makwinya, lakini na wengine wengi akiwepo mlezi wetu wa vijana wa Katoliki wafanyakazi Tanzania Padre Liston Luko, na wengi kwa kweli, yani kwa kuwataja siwezi kumaliza, na viongozi wenzangu wa VIWAWA, lakini pia na watu wote wanaonizunguka. Pongezi hizi mimi kwangu zinanitia moyo, zinaniongezea nguvu ya kuendelea kufanya utume wa vijana wa Katoliki wafanyakazi, na kwamba hata nikimaliza, mama kanisa ana utajiri mkubwa, ameweka utaratibu mzuri. Ukiwa mdogo kabisa upo katika utoto mtakatifu wa Yesu, na ndio kwenye ziara yetu tulikuwa naye Teresia Seda, mwenyekiti wa utoto mtakatifu wa Yesu jimbo kuu la Dar es Salaam. Ukitoka kwenye utoto mtakatifu wa Yesu ukiwa mwanafunzi, kuna chama cha kitume TYCS katika shule zetu. Lakini ukiwa katika ngazi ya vyuo na vyuo vikuu kuna TMCS. Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo kanisa lina utajiri mkubwa. Ukitoka kwenye TMCS katika vyuo na vyuo vikuu, ukija kwenye maisha yetu ya kawaida kama sisi, kuna hiyo VIWAWA. Ukiingia kwenye umri wa utu uzima kuna WAWATA, kuna kwa maana ya wanawake wa Katoliki Tanzania, alafu kuna UWAKA, Umoja wa Wanaume wa Katoliki Tanzania. Lakini hata umri ukienda ukiwa mzee, kuna chama cha Mtakatifu Agustino, na kuna vyama vingine vingi ikiwemo kwaya UKWAKATA. Alafu kuna Legio Maria, kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu na vyama vingi. Kwa hiyo hii yote inatutia nguvu. Na jambo moja niseme, nakumbuka Nilipokuwa kwenye kaburi la Mtume Paulo, nilipata nafasi ya kusali pale. Hata nilipokuwa kwenye basilika la Mtakatifu Petro, Mtume Petro, pata nafasi ya kusali. Lakini kwa sababu ya watu ni wengi na muda haukuwa mwingi, sikuweza kufika kwenye kaburi la Mtume Petro, na imani tukirudi mwakani kwenye jubilei tutaweza kufika kule. Lakini pia kuna kipande cha msalaba ambacho Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa katika ule msalaba, kipo katika basilika la Mtakatifu Petro. Kwa nikipata nafasi ya kurudi mwakani, naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie neema hiyo, na imani nitapata nafasi hiyo. Kwa hiyo nilipofika kwenye kaburi la Mtakatifu Paulo mtume, nilipata nafasi ya kusali pale, nikimuomba Mwenyezi Mungu kupitia mwanae mpenzi Yesu Kristo na kwa mwombezi Mtakatifu Paulo mtume anijalie neema na baraka mimi pamoja na wote ambao tulikuwa tumeambatana nao, akiwemo Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, lakini na kumwombea Baba Mtakatifu wetu Francisco aweze kuhimili na kuliongoza kundi lake vizuri, na kuombea Watanzania wote ikiwemo familia yangu, wakiwemo wazazi wangu. Namshukuru sana mamangu mzazi Noela Mapolu, amekuwa nami katika utume huo, ananitia moyo, na vile vile namshukuru sana mke wangu Victoria na mtoto wangu Ibrahim wamekuwa nami, na mama mkwe wangu Sabina, wadogo zangu, dada zangu, kaka zangu, viongozi wenzangu, hakika nawashukuru sana. Bila vyombo vya habari, habari haiwezi kuenea. Kwa ninyi ni sehemu kubwa ya utume, mjione ni sehemu kubwa na muhimu sana ya utume, muendelee kuchapa kazi. Kwa hiyo pongezi si zangu peke yangu, ni za vijana wote, kwa sababu mimi nawawakilisha, mimi ni mwakilishi tu, ni mjumbe. Kwa pongezi hizi nazipokea kwa niaba ya vijana wa Katoliki wafanyakazi wenzangu, lakini pia na vijana wenzangu ambao wapo katika vyama vingine vya kitume ambao nimetaja kama TYCS, TMCS. Moja ya jambo ambalo ni ujumbe ambao tulifikisha kwa Mheshimiwa Rais ni hasa ule waraka wa Baba Mtakatifu wa Laudato Si wa kutunza mazingira. Kwa hiyo tulimwahidi Mheshimiwa Rais tutaendelea kutunza mazingira, tutaendelea kushirikiana na serikali kutunza mazingira, sababu mazingira, hata Baba Mtakatifu anatuelekeza kutunza mazingira. Na ndio maana unaona hata viongozi wa dunia nchi mbalimbali huwa wanakutana kila baada ya muda fulani kuzungumzia mustakabali wa mazingira, kwa sababu mazingira, tukiyatunza mazingira yetu yakawa mazuri, maanake dunia yetu itakuwa salama. Kwa hiyo dunia yetu ikiwa salama, tunaweza kufanya mambo mengine yote mazuri. Tukiharibu mazingira, mambo yetu yatakuwa magumu, kwa sababu hatutaweza kufanya vitu vingine. Kwa mazingira yanapelekea mambo mengine kuwa mazuri. Tutunze mazingira yetu kwa kupanda miti, kwa kusafisha maeneo, na ukiyatunza mazingira neema zake ni nyingi. Tunapata hewa safi, tunaondokana na magonjwa ya milipuko, lakini pia tunapofanya kilimo, ufugaji, uvuvi na kadhalika, tunapata mazao ambayo yanatupelekea kupata chakula na kujiletea maendeleo. Kwa ujumbe mkubwa ni utunzaji wa mazingira. Lakini jambo jingine ni kwa sababu sisi ni vijana, tunapaswa pia ni kama sasa naweza nikasemea kwa jambo ambalo nimejifunza, kama vijana tunapaswa kuendelea kufuata na kusikiliza wakubwa wetu wanasema nini, kwa maana ya miongozo wanatupatia inatujenga, tunakuwa vizuri, na hata tutapokuja kupewa nafasi baadaye ya kuwa viongozi katika kanisa ama katika jamii ama serikali, tunaweza kufanya vizuri.
Mbali.
Kubwa tunafahamu sisi ni wakosefu, hakuna aliyekamilika. Kwa ni wakati wa kufanya toba. Tumlilie Mwenyezi Mungu, tumuombe atusamehe dhambi zetu na tubadilishe sasa mienendo yetu, tuenende mienendo iliyo mizuri na tutende matendo ya huruma kwa wenzetu. Wahitaji ni wengi, tuwasaidie. Kuna wenye mahitaji ya kiafya, kuna wenye mahitaji ya kiroho, tuwasaidie. Lakini pia kuna changamoto ya mahusiano kwa vijana, tuwasaidie vijana, tushauriane, Tuziendee sakramenti, hasa sakramenti ya ndoa. Tuache mienendo mibaya, lakini tunapotenda matendo ya huruma tuone kwamba kila binadamu ana haki, ana nafasi ya kupendwa, ana nafasi ya kujaliwa, ana nafasi ya kusaidiwa. Yeah. Ni jubilei ya vijana wa Katoliki wafanyakazi duniani. Sio wafanyakazi peke yake, ni jubilei ya vijana duniani, vijana duniani. Tunaposema vijana duniani, haijalishi wewe upo kwenye VIWAWA au haupo kwenye VIWAWA, wote hao, imradi wewe ni kijana, unaalikwa kushiriki jubilei hiyo. Na mwaliko huu wa jubilei ni wa ulimwengu mzima, sio wa viongozi peke yake. Kwa ewe kijana unayenisikiliza sasa, anza kujiandaa taratibu, anza kufanya mawasiliano na sisi viongozi ambao ndio tunaratibisha ili tuweze kushiriki. Ukishiriki, kuna mambo mengi mazuri unayapata yanakusaidia katika maisha yako, hasa hija ya kiroho. Lakini unafumbuka, safari hiyo inakusaidia pia kufunguka kiakili, kuona dunia inaendaje, kuongeza marafiki, lakini pia inakufikirisha nini cha kufanya kwa ajili ya maendeleo yako ya kiroho na kimwili pamoja na jamii inayokuzunguka. Mimi ni mwanachama wa VIWAWA Katoliki vijana wa Katoliki wafanya kazi kwa nafasi yangu, kwa maana ya mimi ni mwalimu, nafundisha shule ya sekondari Mwasere. Niko idara ya taaluma, kwa hiyo tunachapa kazi. Lakini pia nafanya ujasiriamali wa hapa na pale. Lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya SACCOS ya wafanyakazi wa manispaa ya Shinyanga. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yote hayo, na nitumie fursa hii pia kuwaasa vijana wenzangu. Tunafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwakani uchaguzi mkuu 2025 kuwachagua madiwani, wabunge na rais. Kwa hiyo pamoja na shughuli zingine zote tunazozifanya, ni waase vijana kushiriki, kuchagua na kuchaguliwa. Na nitumie fursa hii kusema jambo kwamba watu wengi kuna msemo maarufu sana wanasema watu wanasema siasa ni mchezo mchafu. Japo sijui maana yake ni nini, lakini mimi nataka nizungumzie kwamba siasa maana yake ni kufanya maamuzi ya namna gani rasilimali tulizo nazo zitumike kutuletea maendeleo sisi pamoja na jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo kushiriki, kuchagua na kuchaguliwa ni uamuzi wa namna gani. Mfano Shinyanga, madini tulionayo yatusaidiaje katika kutuletea maendeleo? Mazao tunayoyapata yatusaidiaje kupata maendeleo? Mifugo inayotuzunguka itusaidiaje kupata maendeleo? Ardhi tulionayo itusaidiaje kupata maendeleo? Viwanda tulivyo navyo vitusaidiaje kupata maendeleo? Maji tulionayo yatusaidiaje kupata maendeleo? Umeme tulionao unatusaidiaje kupata maendeleo? Sasa hiyo ni siasa, kufanya uamuzi. Uamuzi mwananchi anaufanya kwa kupiga kura, na kama utabahatika kuchaguliwa kuwa kiongozi, hiyo pia ni siasa. Unafanya uamuzi kwa dhamana ambayo umepewa kwa nafasi yoyote kati ya hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo niendelee kuwaasa vijana wenzangu, wakati huo wa uchaguzi tusirubunike, tutunze amani ya nchi yetu. Tunapata uhuru wa kueneza Injili kwa sababu nchi yetu imeweka misingi mizuri, lakini vile vile nchi yetu ina utulivu, kuna amani, hakuna vurugu. Kama kuna changamoto zinazojitokeza za hapa na pale, tuna imani kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya ama kutimiza wajibu wake, na ndio maana hali ni shwari. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuipongeza na kushukuru serikali namna ambavyo inaendelea kushirikiana na sisi katika utume wetu.